Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo za trend huko mtandaoni. E bana, ni siku nyingine tena tukiwa hatuna captain, captain hayupo na tupo na yule yule mgeni wetu wa siku zote anaitwa Avogadro.
Yeah. Na.
Tupo naye leo ndo tutakuwa tunachambua baadhi ya story ambazo za trend sana mtandaoni kama kawaida kama siku zote.
Sawa kabisa.
E bana, kwa bana leo tuko na Mama Dangote, Esma Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady.
Mama Dangote. Zari the Boss Lady.
Unajua bana, sasa hivi kuna story kubwa sana ambayo inaendelea kutrend mtandaoni.
Sawa sawa.
Wanaongelea kuhusiana na swala ambalo lilikuwa limetokea hivi karibuni toka juzi baada ya mtoto wa Zari the Boss Lady kuwa ameingia live na kujitangaza kwamba yeye anapenda wanaume.
Sawa kabisa. Wanaume.
Anapenda wanaume na yeye akasema kwamba mimi ni shoga, unaona?
Mimi ni shoga. Na msinijaji.
Na msinijaji.
Sawa.
Unaona, ilikuwa issue kubwa sana kiukweli, ili make headline sana mtandaoni, kila ukipita kila sehemu unakuta issue inaongelewa ile ile, unaona?
Sawa.
Lakini mwisho wa siku Zari the Boss Lady alikuja akakanusha kile kitu kwamba mtoto wake kaongea kile kitu ili tu kuepusha ule usumbufu.
Ili kuepusha usumbufu. Sawa kabisa.
Inasemekana kwamba kuna madada alikuwa anamsumbua sana.
Bwana, Zari alilalamika kwamba kuna wadada wengi wengine watu wazima kabisa mpaka wanakuwa wanamtumia picha za utupu and stuff like that. Kwa hiyo akasema yani ili kuepusha usumbufu huo ndo maana aliamua sasa kutoka nje akaeleza kwamba mimi ni gay kwa maana ya shoga ili kusudi waache, yani waache kuwa wanasumbua na mtoto wake ndio.
Mtoto wake. Yeah. Simsumbue mtoto wake. Kwa sababu unajua mama siku zote ndo mwenye uchungu na mtoto. Kwa kama mtoto mdogo yule sio na miaka 15 si 10 na ngapi, alafu anakuwa anatumia picha kama zile, inakuwa kidogo hazileti maadili mazuri kwa mtoto, yanamjenga katika misingi mibaya.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa issue kubwa sana baada ya issue zote zimeendelea hapa hivi hivi kati juzi jana, Mama Dangote jana si akaposti picha.
Bwana.
Aliposti picha akiwa na mtoto wake na mtu mwingine ambaye simjui mimi kwenye ile familia.
Na of course.
Unampata yule labda?
Nadhani hawa ni marafiki wa karibu tu wa familia ya Mama Dangote ya mara nyingi, na nadhani hasa hasa ni marafiki wa Esma Platnumz, maana ya unajua ana marafiki zake wengi hapa.
Wa familia. Esma Platnumz. Yeah, sure.
Alimtagi huyu anaitwa Shumi Sharif pamoja na Duchess pamoja na American Monalists.
Okay.
Inaonekana hawa ni marafiki wa karibu wa familia ya Mama Dangote.
Marafiki wa familia. Unajua ukiwa boss bana, marafiki waga ni wengi sana.
Yeah.
Watu ambao unakuwa uwe nao karibu nini, tunaojipendekeza kwa matajiri waga ni wengi sana.
Sawa.
Kwa huenda inawezekana wafanya biashara wa Esma au wafanya biashara hatujui chochote kwa kweli, ila ambayo tumeona hapo ambayo anafahamika ni Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote, lakini mdada mwingine mimi kikweli simpati.
Na pamoja na Mama Dangote. Sawa kabisa.
Sasa alikuja kaandika caption moja bana, ambayo hiyo caption kidogo ni kama vile ya kujimwamba fine.
Na namba 5 na yeye aliandika akasema kwamba najua mtaumia tu kama sisi matajiri, alafu akamalizia na hiyo moja ya kucheka, then akawa amemtagi sasa, akamtagi Esma Platnumz, akamtagi huyu Shumi Sharif, akamtagi pia Duchess pamoja na American Arts.
Aliandika kwamba
Sasa hapa kwenye hashtag akamalizia na hashtag inayosema tena kaa mbali.
msiingilie kwenye familia. Unajua bana, mara nyingi Mama Dangote akipostigi picha kama hizo huwa anaandika caption fulani ambayo kidogo inakuwa yaani kama anataka kufanya kuwauzi watu kwamba kuna kaujumbe fulani hivi, yani kwamba kwamba yani kwamba mnaumia.
Wauzi kuna anatuma kama ka ujumbe fulani hivi kafikia watu fulani hivi yani kwamba bwana.
Unajua kwa mfano tukicheka mimi nikiangalia hiyo caption aliyoandika hapo na nikija karudi tena kwenye nani live aliyoingia Zari the Boss Lady, alikuwa anasema kwamba hivi watu wanaobishana na yeye wengi wao amewazidi kiuchumi, yani wengi wao amewazidi pesa.
Sawa kabisa. Sana.
Anaambia kiasi kwamba wewe hata ambaye unaniongea mimi mtandaoni, ukisema uje ujipange na mimi tuende swala la maisha, akasema nyinyi ni keyboard warriors, yani nyinyi ni wapambanaji wa kutype, yani mtandaoni mko vizuri.
Mtandaoni tu. Kenda mbali zaidi, kenda mbali na kusema kwamba yani hata kuwa tu mfanyakazi wake wa ndani huna.
Wa ndani huwezi, yani huna hadhi ya kuja kwa, yani manake anakwambia yani yeye kwa jinsi alivyo hata kuja tu yani mtu kuja kufanya kazi kwa Zari the Boss Lady ni vigumu sana, kwa sababu ya kwamba mimi nafanya kazi ofisi, niko kwenye ofisi nzuri, baadaye napanda Bentley yangu, afu naenda nyumbani, napanda gorofani, nalala gorofani, naishi gorofani.
Narudi nyumbani.
Hicho ndio ilichokuwa anakiongea Zari the Boss Lady.
Naam.
Sasa hapo maana yake kwa anatangaza yani pesa, na watu ukija ukiangalia watu wengi wakawa walio wengi walimind, wakawa wanasema kwamba kwa maana yake Zari anatutishia pesa ni nini, na nimeona Kalima Story aliweza kuandika kwamba hivi usilingishie pesa kwa yuko wapi Ginimbi shemeji yako?
Wale mbali sana. Kasha tayari.
Shemeji yako ambaye alikuwa na gari 21 za Za gharama za mabilioni leo ziko wapi?
Mabilioni ya fedha.
Kwa maanake alikuwa anatishia.
Sasa bwana anatishia naam. Sasa kwenye posti hii bwana aliyepost Mama Dangote, Zari the Boss Lady bwana naye akaja akareply bwana.
Hakukaa mbali.
Hakukaa mbali.
Okay.
Japokuwa na hashtag ilikuwa inasema tena akaa mbali, yeye akaja aka reply bwana, alafu ajibu bwana.
Akabidi ajibu. Kwa sababu mama mkwe sikasema kwamba huenda mtanuna kwa sababu sisi matajiri, kama sisi matajiri watu wataumia.
Mama mkwe kasema Wataumia. Sasa Zari bwana hapa akatuambia kwamba aka comment akasema final say kashasema. Hapa kama emoji ya kucheka kwamba final say kashasema.
Final say Kashasema.
Yaani msemaji wa mwisho kashasema. Hapa akamalizia na emoji ya kucheka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani unapomwongelea Diamond Platnumz, Zari, Tiffah, sijui Nillan, Esma, nani, wote familia nzima ya Diamond Platnumz, final say, yani msemaji wa mwisho kwamba yani akishasema tu this is this, moja ni moja, haina comment.
Okay. Ni Mama Dangote. Kwa inaonekana kabisa huyu mwanamke kwenye ile familia ana nafasi kubwa sana.
Shaisha hiyo. Kubwa mno.
Kwa sababu unajua nikikumbuka hata ile maneno ambayo alisema kwamba Juma Lokole kwamba alikuwa ananitukana sana, alikuwa ananiongea vibaya, anafanyeje. Lakini mimi kwa sababu mimi nina roho ya upendo, anakwambia mimi nina roho ya upendo, ninajali.
Yeah, kuonyesha najali.
Na nilipofika Wasafi nilimkumbatia Juma Lokole.
Baada ya kuona kwamba yani kama amekosa amani.
Amekosa amani Juma Lokole.
Yani kama vile hakuna kumuona tu huruma kwamba nifanyeje basi, hebu ngoja usilie, usilie basi, hebu njoo tu basi tu nikufeel tu kwamba you are loved, Jisikie tu amani.
Yani jisikie amani. Kwa maana yake nilikuwa na uwezo, anaongeza kusema kwamba nilikuwa na uwezo wa kumwambia Diamond huyu mtu simuhitaji. Sasa nikaanza unajua nianza kujiuliza kwamba kwa maana yake huyu mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye ile familia.
Si kitu, si jambo dogo.
Kwa sababu unajua mtu kama kusema kwamba hivi nilikuwa naweza kumwambia kama Diamond mtu fulani simhitaji.
Kumwambia
Kwa maana yake kumbe ukiwa na bifu wewe ni mfanyakazi wa Wasafi afu ukawa na bifu na Zari the Boss Lady, anaweza kusema kitu chochote, akamwambia Diamond yule mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi, naomba simuhitaji. Kwa maana yake
Kwa kauli hii maana yake sasa mpaka dakika hii inabidi sasa Juma Lokole bana kibarua chake akiangalie sana, kwa sababu hata kama ikitokea sababu nyingine yote tu ile ya kiutendaji ofisini, siku itakapotokea, hatuombei itokee hivyo, lakini siku itakapotokea kwa namna yote ile kwamba Juma Lokole akawa kidogo amekuwa yupo nje ya Wasafi, kwa maana kwamba yani siku atakaposimamishwa kibarua chake kwa sababu zote zile, hata ambazo ni za kiutendaji na hivyo, lakini moja kwa moja kwa kauli hii ambayo amesema Zari the Boss Lady, basi kipindi hichi siku ambacho tukio hilo litakapotokea watu wataanza kulifaa kwamba Zari aliwahi kusema kwamba mimi ningeamua na uwezo, kwa moja kwa moja lazima watamuhusisha kwamba hapa Zari ndo kamwambia Boss Diamond Platnumz huyu aweze kumuondoa.
Kuondoa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeacha comments nyingi sana kwa mashabiki na watu wengi wakijaribu kujiuliza kwamba hivi Zari the Boss Lady ana nguvu kiasi gani kwenye familia hii?
Mpaka kusema hivyo.
Mpaka kusema hivyo ni kipi yani? Kwa mantiki labda huwezi jua, pengine labda ana share. Unaweza kukuta ana share uwezo.
Hata nilikuwa nahisi hivyo, huenda unajua mtu kusema kwamba hivi nilikuwa na uwezo wa kusema kwamba aondolewe.
Kuna uwezo mtu aondolewe.
Kwa sababu yule tunajua ni yani mimi yule ni
Maana sio mke, unajua sio mke wa ndoa, kwa maana kwamba eti wanafunga ndoa. Unajua kwa mfano kisheria kama ingekuwa ni mke halali wa Diamond Platnumz ndoa, of course anaweza kusema hivyo sababu anakuwa na percent ya umiliki wa zile mali za mume wake.
Anaweza kufanya Kweli.
Lakini sio, japokuwa kwa sasa hivi kitu pekee ambacho kinaweza kumbeba ni kwa sababu amezaa na Diamond Platnumz watoto. Sasa hapo unakuta ambao wana nguvu na sauti ni watoto. Kwa sababu yeye kama yeye hamna ndoa ambayo iliyopo. Sasa hii nguvu na ujasiri wa yeye kusema kwamba alikuwa na uwezo wa kumwambia Diamond Platnumz kwamba huyu simhitaji na akaondoka, anaitoa wapi? Kwa hiyo ndo
Manake familia ndo maana turudi pale pale kwamba alipo hata kwenye comment ya kusema kwamba final say kashasema, manake yani yeye ni kwamba najua mtaumia tu kama sisi matajiri.
Sisi matajiri.
Hatari sana Mama Dangote wa moto.
Dangote wa moto
Hatari sana, unajua mtaumia tu kama sisi matajiri.
Na mara nyingi sana imeonekana kwamba Mama Dangote anakuwa anamkingia sana kifua Zari. Inaonekana ni design fulani kama miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kuzaa na Diamond Platnumz, basi ambao anawakubali sana atakuwa ni Zari the Boss Lady. Kwa sababu mara nyingi tumeona matukio mengi yanayotokea, Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anamdefend sana mke wake huyo, na ukaribu kwa kadri siku zinavyozidi kwenda Mkubwa sana.
Unakuwa mkubwa sana. Kitu kizuri sana kwa sababu bana hawezi akawachukia wote. Kuna mmoja hapo ambaye atakuwa anampenda kama tunavyoona Zari the Boss Lady anavyopendwa na Mama Dangote. Wewe una maoni gani mwana Tugeza Online? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.